Halmashauri ya Kitaifa ya Ujenzi imefichua kuwa ujenzi wa jumba lililoporomoka mjini Rongo, kaunti ya Migori, ulisitishwa baada ya ukaguzi wa kuhakiki ubora wa majumba uliofanywa na kundi la maafisa wa halmashauri hiyo walioelezea wasiwasi kuhusu uadilifu wa muundo wa jengo hilo. Kwenye taarifa iliyotolewa kwenye vyumba vya habari, halmashauri hiyo ilitangaza kuanzisha uchunguzi kubaini kile kilichosababisha jumba hilo kuporomoka na jinsi ujenzi ulivyoendelea licha ya agizo lililotolewa la kuusitisha. Khalid Abdullahi anatueleza taarifa hiyo kwa umakini.
Sasa imeibuka kuwa jumba lililoporomoka jana alasiri katika mji wa Rongo, kaunti ya Migori, lilikuwa limesimamishwa kujengwa na Halmashauri ya Kitaifa ya Ujenzi. Katika taarifa yake, NCA ilifichua kuwa mradi wa ujenzi wa jumba hilo ulisitishwa baada ya ukaguzi wa kuhakiki ubora wa majumba uliofanywa na kundi la maafisa wa halmashauri hiyo walioelezea wasiwasi kuhusu uadilifu wa muundo wa jengo hilo. Mkuu wa halmashauri hiyo, Mhandisi Maurice Akech, alisema mstawishaji wa mradi huo aliagizwa kutoa ripoti ya uadilifu wa muundo wa jengo hilo kabla ya ujenzi kuendelea. Alisema uchunguzi wa kina utafanywa ili kubaini sababu ya jengo hilo kuanguka. Akech alisema mtu yeyote ambaye atapatikana kwenda kinyume na sheria na kukaidi maagizo yoyote yatakayotolewa na halmashauri hiyo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Khalid Abdullahi, Darubini.